Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina yangu naitwa Hosea Kabaranga Masimango, mkazi wa kijiji cha Kanyara. Tuko hapa kwenye mradi wa kituo cha afya katika kijiji cha Bushamba. Mradi huu umeibuliwa na halmashauri ya wilaya ya Buchosa, ikiwemo mbunge pamoja na diwani na viongozi wa serikali za vijiji katika halmashauri hii ya Buchosa. Kwa wastani tunashukuru kwa ajili ya kituo hiki cha afya, maana kimekuja, wameibua mradi mzuri unaopunguza adha kwa wananchi, usumbufu wa kutoka hapa kwenda Mwangika, Kakobe. Watu wengi au wamama wengi wamekuwa na maisha hatarishi wakati wa kujifungua kutoka Kanyara, na wengine wanatoka vijiji vya ng'ambo ambako ni visiwani kuvuka kwenda Busham nani Kakobe au Mwangika kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo wengi walijikuta kwamba maisha yao yanakaa katika hali ya hatari kulingana na kwamba safari ya kwenda kupata huduma ni ndefu. Tunashukuru kwa halmashauri pamoja na mbunge na viongozi wa halmashauri ya Buchosa wakiwemo madiwani wa Buliaeke kwa kuibua mradi huu pamoja na TASAFU kwa ajili ya kupunguza adha kwa wananchi wa kata hii ya Buliaeke.
Majina naitwa Martin Edward, ni fundi ujenzi. Mpaka sasa hivi ujenzi unavyoendelea, tuna hatua kama hii hapa. Madarasa mawili yako usawa wa lenta ya chini, haya madarasa mengine yamefika usawa wa lenta ya juu. Kwa hiyo kazi tunaendelea vizuri na tunapambana. Huu mradi kwa kweli tunamshukuru Rais Mama Samia. Huu mradi ni mkubwa na tumepata fursa sisi wakazi wa Buchosa, hasa sisi mafundi wadogo wadogo kushika mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana, tunampongeza hasa mbunge wetu kuwa anapambana kuleta miradi mikubwa kama hii, halafu pia tunapata fursa wakazi wa jimbo la Buchosa. Leo mimi ni mkazi wa jimbo la Buchosa, lakini nanufaika na miradi hii ambapo zamani tulikuwa tukiiona tu wanafanya watu wa Mwanza, watu wa Mbeya na nini, tulikuwa tukiona majengo tu yamekamilika, yamepigwa rangi na yamemalizwa tiles, lakini mafundi wa jimbo la Buchosa tulikuwa tuhusiki. Lakini kuwepo kwa Mheshimiwa Eric Shigongo kwa kweli amekuwa akipambana ili wakazi wa Buchosa na sisi tunufaika na miradi inayoletwa na serikali. Mpaka sasa hivi hapa nina vijana wengi wakazi wa kata ya Buhama wapo, tunashirikiana nao kuwaelekeza kufanya kazi, hasa wale maloko fundi tunaowatumia wa dei. Nina mafundi wanaoniundia boksi kama unavyowaona kule, wapo mafundi wanaopandisha safari, wengine waniunge, wengine wa Milenza. Kwa hiyo tunafanya kazi na malipo yanatoka kwa wakati.
Ninaitwa Rafaeli Nkanila. Jambo la kushukuru kabisa, tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa mradi aliotuletea huu, yani tumeshukuru mno, maana wanafunzi walikuwa wanakwenda umbali mrefu mno yani kusoma, lakini kwa sasa yani tumeuleta katika kwenye kata yetu humu, yani tunamshukuru sana na mbunge pia, yani tunamshukuru kwa kupambana, yani kutuwakilisha wananchi, yani katika Buchosa. Tulihitaji kwa miaka mingi, wanafunzi walikuwa wanatumia maili ndefu kwenda kusoma shule, yani tunamshukuru mno na tunampongeza mama aendelee na moyo huu huu, na mbunge wetu aendelee yani kutujali wananchi.
Kwa majina naitwa Peter Felix Mbundu, diwani wa kata ya Buhama. Hii uliopo mwandishi ni kata ya Buhama. Na hii kata hii tumepokea mradi wa fedha taslimu milioni 587 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Sisi kama kata tulikuwa tumeshaanzisha majengo, lakini pia tulikuwa tuna sekondari ya kata. Na kupitia mradi huu ndio tumepata hizi fedha za kujenga hii sekondari unayoiona hapa na haya majengo ambayo yako sasa hivi. Majengo mengine yamekamilika, yako kwenye hatua ya kusubiria uwezekaji, majengo mengine yako kwenye hatua za renta na mafundi kwenye site wanaendelea na mradi unaendelea vizuri sana. Na shukrani zetu za pekee, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuleta hela kwenye kamati za maendeleo na kwenye kata kwa ujumla, kwenye halmashauri. Sisi hizi fedha zimekuja zikaelekezwa, sio kata kwamba hii kwenye hii halmashauri yetu ya Buchosa sio kata moja tu ambayo haina sekondari, na zipo kata zingine, lakini kwa upekee wake tumepata sisi wenye wananchi wa kata ya Buhama kwenye kisiwa cha Kome. Na kimsingi watoto wa kata ya Buhama walikuwa wanasoma kwenye kata jirani ambao ni umbali mrefu kilomita 8 kwa sasa. Na ukiangalia takwimu za pale sekondari Watoto wanaofanya vizuri wanatoka kwenye kata ya Buhama. Sasa kwa ujio wa hii sekondari tunaamini kabisa kwamba tutapata mafanikio makubwa. Bila kusahau mbunge wetu naye anafanya kazi shughuli kubwa sana, tukisaidiana naye, akitusaidia kumuelezea rais wetu mpendwa jinsi wananchi wa jimbo la Buchosa ambavyo tuna mahitaji makubwa mpaka kufanikiwa kupata huu mradi. Ndugu zangu, niwaambieni na wananchi kwa ujumla waelewe tu na Watanzania kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa ya maendeleo. Kwa sasa kila sehemu sekondari zinajengwa, na hii itakuwa ni sekondari ya mfano kwenye kisiwa cha Kome, sekondari ambayo ni tunahakikisha itajengwa kwa ubora na tunahakikisha mambo yote yaende vizuri na wananchi wameitikia. Kwanza kila mwananchi maeneo haya ni mlinzi kuhakikisha kwamba vifaa viibiwi na mafundi wanafanya kazi kwa kiwa huru. Msingi tunao mradi mkubwa wa barabara. TARURA licha ya kuwa barabara za Kome kisiwani, tumekuwa na barabara ambazo mara kwa mara huwa ni kuanguliwa tu, sio kuwekewa vifusi wala moramu. Lakini kwa awamu hii serikali imeleta fedha nyingi sana kwenye TARURA, karibia bilioni 2 ipo kwenye halmashauri ya Buchosa. Kwa hiyo sisi ukifika Kome kuna sehemu ambapo kuna kituo, kuna feri pantoni, ili utoke ng'ambo ya pili uje Kome unavuka kuanzia Kabaganga, Nyakasasa, kuanzia kata Lugata ambao ni eneo la Kabaganga, Nyakasasa mpaka kata ya Buhama. Tulikubaliana mpaka kwenda Mchangani ambapo kuna hifadhi ya serikali. Tulikubaliana kwamba tuiweke ili barabara iwe kwenye kiwango cha moram, na sasa mkandarasi wa barabara yuko site tayari, kazi imeshaanza kwenye kata ya Buhama. Mimi naweza nikasemea kwenye kata yangu hasa kwamba tayari mimi kwenye kata ya Buhama mkandarasi ameshafika na anaendelea kuangua na vifusi vimeshaanza kupangwa. Wameshapanga karibia kilomita 1 ya vifusi na sehemu. Kwa hiyo mradi unaendelea, lakini kasi yake ni ndogo. Tumuombe tu injinia anayesimamia, meneja TARURA na mbunge waendelee kupushi mkandarasi aongeze spidi, na kutokea tuna majira tuliyopo haya ya Oktoba, maana yake sisi huko tunapokea mvua nyingi sana kwenye msimu huu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi mvua imechelewa kidogo, labda kutokana na mradi tunavyoujenga au, lakini tunategemea kasi iongezeke ili ule mradi wa barabara uende kwa kasi, ili mvua isije tukashindwa kufikia malengo ya barabara, wananchi wapate kupita sehemu ambazo zimetulia zaidi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.